Masanja Television.
Okay, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo nipata nafasi ya kutembelea Chimala Mapogoro ndani ndani huku Kapunga. Sehemu hii bwana inahusika na masuala ya kulima mpunga. Ehe, na nipo na madogo zangu hapa ambao wenyewe wanahusika na kuupanda ule mpunga. Nikisema mpunga nazungumzia wali, inawezekana unakula sana wali huko mjini, hujuagi unatoka wapi. Dogo mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Dogo mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yes.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Ehe, nikianza na wewe, umri wako una umri gani?
Umri wa miaka 16.
Miaka 16. Tunaona dogo ni umri wako ni mdogo sana na upo na wenzako hapa mnajishughulisha kupanda mpunga. Hii idea iko vipi na kwa nini mliamua kuja kufanya hiki?
Kwa sababu sio kila kitu cha kumtegemea mzazi. Vitu vingine ni vya kujiongeza tu, huku kuja shambani kununua vifaa vya shuleni, mabegi, daftari na vingine.
Unakuja kupanda mpunga baada ya kurudi kutoka shule au siku nyingine uende shule tu ili uje upate hela ya daftari?
Nikitoka shule likizo. Likizo ya siku mbili, hii Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo nakuja huku napanda, vihela nikipata ndo hivyo tunaenda kununulia nguo.
Dogo kwako pia una elimu gani na unaitwa nani?
Naitwa Justin na elimu ya form 1.
Form 1.
Ndio.
Malengo yako uje kuwa nani?
Nije kuja kwa engineer.
Engineer. Hii mambo ya kupanda mpunga ulijuaje juaje? Nikikuangalia kwa umri ni mdogo sana, unapanda mpunga.
Nilijua kutokana na wazazi tulikuwa tunakuja nao shambani kupanda. Nilikuwa nawaiga jinsi wanavyofanya.
Na kwa siku unamaliza 20 ngapi hizi?
21 tu.
21.
Ndio.
Kwako pia dogo unaitwa nani na una elimu gani?
Naitwa Amadi na umri wa nani? Na miaka 14, niko la 7. Najishughulisha na kazi ya kupanda.
Kupanda.
Ndio.
Shuleni vipi? Unaenda shule?
Ndio.
Unawezaje kutofautisha muda wa kuja shule, kuja kupanda mpunga na kwenda shuleni pia?
Siku ya likizo nakuja kupanda, natafuta hela ya madaftari, mkoba, sio siku nyingine sio kuwategemea tu wazazi. Ni kujikaza.
Okay? Okay, nipo na madogo zangu hapa kiumri, mtazamaji wa Masanja Television, naona umri wao ni mdogo sana lakini hao wanapanda mpunga au mchele nazungumzia. Ehe, wali nini?
Wali.
Unapanda wali.
Ndio.
Ehe, nielekeze mtazamaji wa Masanja Television dogo anayekutazama, nielekeze formula za kupanda mpunga. Unaanza hatua gani, hatua gani, hatua gani mpaka unamaliza?
Kwanza unaanza kung'oa mbegu. Uking'oa ile mbegu unaikung'uta itoke matope yale ili upate kwenye kupanda uwe shapu. Kwa sababu ukiacha na matope yani unavyoichambua pale ni kazi sana. Kwa hiyo unaichapa kwenye mguu sehemu yoyote unayojua ili mradi ing'ae. Ukisha nanili hivyo ndo unaenda kupanda. Kupanda unapimiwa hatua 20 kwa 20. Hizi ni ndogo sana. Kuna wengine wanapima kubwa. Balaa ni kubwa kweli.
Kwa changamoto ambazo mnakutana nazo pia ni pamoja na kupimiwa 20 kubwa, sehemu ya kupanda inakuwa kubwa sana.
Ndio, alafu wanatuambia tubane sana. Lakini tunajitahidi hivyo hivyo kwa ajili ya kutafuta hela. Sasa kila kitu mama, kila kitu baba. Hivyo hivyo itabidi tujitahidi.
Na mama mara nyingi ukirudi unampa hela kushikia au unaweka hela mwenyewe?
No, simpi. Nikimpa najua nitakosa vitu.
Kwa nini?
Wazazi bwana. Hamna.
Huwezi kumpa hela mama baada ya kutoka kufanya kazi ukampa mama hela kushikie?
Ndampa lakini nikimaliza malengo yangu nayo hitaji. Ndampa, sio ndampa anishikie, no. Ndampa tu achukuage. Watoto pale madogo lasi kule wametulia nyumbani, msosi kama ndo hivyo mchele. Mamangu anajishughulisha na mgahawa tena. Kwa hiyo plate hizi sio mbaya.
Dogo vipi mama, ukishafanya kazi zako unaweza kumpa hela mama kushikie na kukutuzia?
Waga mimi nampa hela mama anishikie. Ili kama kuna mambo mengine, mimi kuna mambo mengine siyawezi. Anafahamu yeye mwenye kitu gani kinachohitajika kwangu, nampatia ananishikia. Akishakamilisha ananiambia nimenunua kitu fulani na fulani na fulani. Basi.
Uogopi labda mwenzako amesema wewe siwezi kumpa mamangu kabisa nishikie pesa, wewe uogopi?
Muamini. Mimi namwamini.
Unamwamini? Kwako mdogo wangu vipi? Ukishafanya kazi unaweza kumpa hela mama kushikie mamako?
Ndio naweza kumpa kwa maana mama ni kila kitu. Kimpoteza mama huwezi kumkuta tena. Kwa hiyo mimi nikipata hela naweza nampa.
Mdogo wangu umeonekana tofauti na wenzako, wewe umpi hela mama, kwa nini? Ashaikula hela zako?
Ndio. Kashawahi, lakini nimeshajifunza kupitia wenzangu kuwa kumwachia hela mzazi.
Umejifunza nini?
Lakini hivyo hivyo nimwamini na yeye aniamini. Sio mbaya, ndaanza kumpa.
Haya, sasa leo hii mmepanda mpunga wadogo zangu. Hatua ambayo inawafuata ili iweze kuwapa hela ni hatua gani na hatua gani ya kuwapa hela nyie ambayo mnaweza mkafanya ili iwape hela?
Ukiachana na kupanda mpunga, kuna tena nyingine zinakuja baadaye.
Kama
Kung'olea mpunga ukiota nyasi, kulinda ndege, kufyeka, vitu vingi tu na vingine. Sisi ni wakulima tunaolima mchele, karibuni sana.
Sisi ndio wakulima tunaolima mchele, karibuni sana.
Mliokuwa mbali huko msituni, si tuko vijijini huko mkajua nini. No, maisha ni kujitahidi tu.
Maisha kujitahidi tu.
Fanyeni juhudi na nyie mlime. Asante sana.
Sawaja Masanja Television, nilikuwa na madogo zangu kwa umri unaweza kuona watoto sana, lakini wamezungumza vitu vya msingi sana ikihusiana na kufanya kazi kwao. Wenyewe hawachagui kazi, wanapiga kazi na sio majukumu yote tu wanamwachia mzazi kama akizi. Wanaingia na wenyewe shambani, wanapiga hela, maisha yanaendelea. Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Haya ndio mashamba ya mpunga, hem tazama. Haya ndio mashamba ya mpunga na madogo ndio walikuwa wanapanda. Asante.
Masanja Television.